Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea na ujenzi wa awamu ya pili ya maabara ya changamano katika Tume ya Nguvu za Atomic ambayo itakuwa na maabara 4 na kituo cha usalama wa mionzi na kinga ambapo hadi sasa umefikia asilimia 85. Kaimu mkurugenzi wa huduma za Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania Edgar Mbaganile amesema mradi huu umegawanyika katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza mradi huu ambao una maabara 4 zinazofanya kazi ulianza kujengwa mwaka 2017 na uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.3, ambapo mradi huu sasa unaoanza sasa hivi ambao unaendelea. Mkurugenzi amesema mara baada ya kukamilika mradi huu walioingia mkataba wa pili na wa ujenzi na TBA wenye thamani ya shilingi bilioni 10.4, ambapo hadi sasa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wameshatoa bilioni 6.1 ya mradi huo ili uliofikia asilimia 80.
Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania imepewa majukumu makubwa mawili au matatu na serikali. La kwanza ni kusimamia udhibiti na usalama wa kinga ya mionzi. Hiyo ndio jukumu kubwa la kwanza. Lakini la pili tulilopewa ni kuendeleza teknolojia ya nyuklia nchini kwa manufaa ya wananchi. Lakini ya tatu tuliyopewa ni kufanya utafiti kwenye masuala yote ya nyuklia na kuishauri serikali ipasavyo.
Kwa mtu wa kawaida,
Unaposema changamano una maana gani?
Tunaposema changamano, kwa sababu itakuwa na maabara nyingi tofauti tofauti ambazo zote zitakuwa ni za kisasa kabisa, ndio watu wanasema changamano. Huu mradi wa awamu wa kwanza mpaka kukamilika kwake uligharimu fedha za Kitanzania bilioni 2.23. Huu mradi awamu ya kwanza una maabara 4 ambazo pasa zinafanya kazi. Nadhani baadaye mtapata nafasi ya kutembelea. Mara baada ya kukamilika awamu ya kwanza ya ujenzi mwaka 2019 mwezi Septemba, Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania kwa niaba tena ya Wizara ya Sayansi na Teknolojia iliingia mkataba wa ujenzi wa maabara changamano awamu ya pili wenye gharama ya jumla shilingi bilioni 10.4. Na mara baada ya kuingia mkataba mwezi huo huo mwishoni Septemba 2019 ujenzi ulianza rasmi.
Kwa mtu asiyejua masuala ya nuclear na atomic, akisikia masuala ya atomic anaanza kuhisi lile bomu la Hiroshima. Hebu saidia hapa kufafanua kwa lugha ambayo sio ya kitaalamu sana, nyepesi, ambaye alipo kule Kazuramimba aweze kuelewa atomic ni nini. Je, ni bomu ama ni kitu cha aina gani?
Hapana, ni kweli unavyosema, ni wengi wanaona hivyo, huwa wanaogopa hata kututembelea hapa, lakini kama mlivyofika mko salama na mtaondoka salama. Tunaposema mambo ya masuala ya nuclear au nguvu za atomic, kwa lugha ya kawaida kabisa kama unasema wananchi, tuchukulie tu mifano ili mtu aelewe kwamba mionzi ina manufaa muhimu ukiyatumia salama. Kwa lugha ya kawaida ukiangalia kwenye hospitali, hiyo teknolojia inatumika katika swala la ugunduzi wa magonjwa, lakini pia na tiba. Kwa mfano X-ray. X-ray inatumika kutaka kuangalia mtu anayeumwa, kuangalia chanzo tatizo ni nini. Lakini pia vile vile hiyo teknolojia inatumika kufanya nini? Katika tiba ya magonjwa hususan saratani. Lakini vile vile sio kwa swala hospitali tu, ukienda hata viwandani bado teknolojia hii inatumika. Ukienda kwenye mifugo inatumika. Sawa? Ukienda kwenye kilimo inatumika. Kwa mfano katika kuna nini mbegu za kilimo inatumika. Huu mradi utakuwa na manufaa makubwa sana. Manufaa ya kwanza mtakavyoona, tutakavyoelezea, mtakavyoiona, tutakuwa tumeongeza uwezo wa kudhibiti matumizi salama ya mionzi nchini, kwa sababu tutakuwa na maabara za kisasa. Mwanzo tulikuwa tunakosa baadhi ya vifaa, unaenda kwenye field lakini unakuwa huna maabara ya kutosheleza. Lakini tukifanikiwa kuanza tukikamilisha, tutaweza wa kudhibiti matumizi salama ya mionzi nchini. Hivyo itapelekea au itasababisha kwamba itapelekea kwamba wananchi wetu watakuwa salama, maana tulikuwa na uwezo wa kufikia maeneo yote ya nchi. Pili, tuta uwezo wa kuweka mazingira yetu salama yote nchini, kwenye kwamba kama mnavyojua teknolojia ya nyuklia imepanuka sana. Kwa hivyo inatumika kwenye maeneo mengi. Sasa zamani ilikuwa hayo mazingira yanaachwa tu, Lakini sasa hivi tukiwa na maabara hii tutakuwa tumelinda wananchi pamoja na mazingira. Tumejiandaa vizuri sana hususan kwenye swala la madini ya urani. Ukiangalia tutakavyozunguka hii maabara ya awamu ya kwanza, mtaona kuna maabara na mitambo imefungwa hususan kwa ajili ya kukabiliana au kudhibiti mara madini ya urani yatakapokuwa yameanza nchini. Lakini sio hivyo tu kwenye urani tu, lakini bado tukipanua hii maabara ikiwa ikikamilika, bado hata migodi mingine itatumia, italeta sampuli zao hapa, tutawahudumia vizuri kabisa. Hii maabara mpaka sasa hivi tunavyosema uwezo wetu wa kudhibiti uko 100%. Ndio maana nimesema mpaka sasa hivi hatuna madhara yoyote ambayo yamepatikana kwa sababu tumeshadhibiti kwa 100%. Na kwa kuona kwamba sisi hii maabara iko inatambulika, kwa mfano utakavyoenda huku mara moja ni mwanachama sawa wa WHO, ni mwanachama wa IAEA na mwanachama wa shirika la kilimo duniani. Kwa hiyo maabara inatambulika, tuna uhakika wa kudhibiti kwa 100%, ndio maana hatuna matukio. Na kwa kuthibitisha hili, karibu nchi zote zinazotuzunguka Afrika Mashariki na Kati zinategemea maabara hii hapa.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.